Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo chawa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kumchana makavu mwanadada Shilole. Hii ni baada ya bwana mkubwa Romy3D aliyekuwa mume wake na Shilole ambao tumetangaziwa siku kadhaa zilizopita kwamba ameachana, kulalamika mtandao wa kijamii kusema kwamba kuna madai ambayo anayadai kutoka kwa mwanadada Shilole, kwa maana kwamba mali zote ambazo tunaziona kutoka kwa Shilole, naye pia Romy3D bana ana uwekezaji ambao ameufanya. Sasa tokea waachane na Shilole, imeonekana kwamba Shilole akizing'ang'ania hizo mali na kusema kwamba inabidi wagawane, kwa sababu wakati wapo katika mahusiano, tena kubwa zaidi ni kwamba alishafunga ndoa. Sasa endapo kama mmefunga ndoa bwana, kwa mujibu wa madai ya dini ya Kiislamu inaonekana kwamba inatakiwa mwanaume na mwanamke mgawane mali kama hamjazaa watoto. Sasa Shilole bwana na Romy3D hawakuzaa mtoto hata mmoja, kwa hiyo ni stahiki yake kudai madai yake kutoka mwanadada Shilole bwana mkubwa Romy3D bwana, kwa hiki ambacho kinaendelea. Sasa baada ya Romy3D kuzungumza haya, kama nilivyokuambia hapo kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba ana madai ambayo anadai kutoka kwa mwanadada Shilole, tunaona siku ya leo bwana kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania. Hapa tunamzungumzia bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz bana amemchana makavu mwanadada Shilole na kusema kwamba Shilole bwana, mimi namfahamu vizuri sana, huenda ikawa labda huyu bwana mkubwa Romy3D venye anavyolalamika kwa mtandao wa kijamii yuko sahihi, huenda ikawa labda Shilole bwana kuna mali ambazo amezichukua kutoka kwa huyu mtoto, na kwa vile amekuwa akimlea basi amekuwa akipitia hicho hicho kimvuli kuonekana kwamba yeye ndo alikuwa anamhudumia, lakini ukweli ni kwamba Romy3D alikuwa anajishughulisha na tunafahamu wote ya kwamba alikuwa ni kameramani na vile vile alikuwa na biashara zake ambazo akiwa akifanya. Kwa hiyo huenda ikawa labda alikuwa akimpatia pesa mwanadada Shilole na huenda ikawa labda kuna uwekezaji ambao wameufanya. Sasa huo uwekezaji bwana ndio huo ambao analalamika bwana mkubwa Romy3D bana kama mwanaume mwenzetu. Kwa hiyo wanaume tunatakiwa tusimame kumtetea mwenzetu ili Shilole ampatie stahiki zake bwana juu ya haya ambayo yanaendelea. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu bwana mwanadada Shilole ya kwamba inatakiwa ampatie stahiki zake mwanadada ameni bwana mkubwa Romy3D juu hiki ambacho kinaendelea. Tunaona sasa Shilole bana naye pia ameibuka mbogo kumjibu bwana mkubwa Baba Levo na kumwambia kwamba mambo yetu wewe yanakuhusu nini? Wewe kama mwanaume kwa nini tunaingilia mahusiano ambayo hayakuhusu? Mimi na mume wangu tumeachana kwa mambo yetu, na kama kuna stahiki zozote ambazo anazihitaji kutoka kwangu ni heri apitie mahakamani, kwa maana kwamba aende serikalini, itakuwa rahisi sana mimi kumrudishia hizo stahiki zake ambazo analalamika mtu wa kijamii, kwa sababu mimi sioni stahiki ambazo ameweka. Kama Shishi Food, mimi sio mmiliki, lakini Shishi Food mimi nimesimama tu kama vile kuitika tu kama kimvuli cha Shishi Food. Kuna mmiliki ambaye anamiliki Shishi Food, labda mnataka nimtaje na sitaweza kumtaja hivi sasa kwa sababu ni mapema mno, nitamtaja siku za mbeleni, lakini ukweli ni kwamba hii Shishi Food mimi naisimamia tu, wapo ambao wanaiendesha hii Shishi Food kwa kuwekeza pesa zao. Kwa hiyo huyu ambaye anazungumza haya huenda sisi tukamfungulia kesi mahakamani kwa kutuchafua kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe ambao unaingilia na kuonekana kwamba kama vile mambo yanakuhusu yaliyokuwa hayakuhusu, mwanaume mzima usiye na haya, unaacha kufanya mambo yako unaanza kuingilia vitu ambavyo havikuhusu, tunaomba hichi kitu ukikalie nacho pembeni, kwa maana kwamba huenda ikakukosti kwa namna moja au nyingine kuingilia vitu ambavyo havikuhusu bwana. Sasa endapo kama sisi mtu na mume wake tukija tukipatana, wewe utaonekana vipi kwa mtu wa kijamii? Kwa hiyo usipende kuingilia mahusiano. Swala la mahusiano ni swala nyeti ambalo linajulikana baina ya mtu na mume wake. Sasa wewe kama mtu mwingine tu wa pembeni hairuhusiwi kuingilia vitu ambavyo havikuhusu bwana. Haya maneno amezungumza mwanadada Shilole akimjibu bwana mkubwa Baba Levo baada ya kumuunga mkono bwana mkubwa Romy3D na kusema kwamba wanaume wote tunatakiwa tuungane tumsupport Romy3D ili mwanadada Shilole ampatie stahiki zake, kwa maana kwamba yeye Baba Levo anamfahamu vizuri tu Shilole, kwa maana kwamba kuna vitu vingi ambavyo alishakufanya na Baba Levo na Shilole alianza kuving'ang'ania, kwa maana kwamba kutengeneza kama vile kuvimiliki kama ni vya kwake. Kwa hiyo Shilole ana hiyo tabia bwana ya kumiliki vitu ambavyo sio vya kwake na kuving'ang'ania. Kwa hiyo huenda ikawa labda bwana mkubwa Romy3D juu haya ambayo amekuwa akilalamika muda wa kijamii, huenda ikawa labda yuko sahihi bana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, na hii vita baina ya mwanadada Shilole pamoja na Baba Levo ilipoanza kulaizi bana, watu wakaanza kuzungumza kusema kwamba wengine wakiwa wakimtetea bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba huenda ikawa labda ni kweli mwanadada Shilole amekuwa akitengeneza mazingira tu ya kujiona kwamba kama vile anawasaidia hawa wanaume, lakini ukweli ni kwamba na wao pia huwa wanapambana bwana, huwa hawakai hivi hivi kizembe, kwa sababu tumeona kipindi kile yupo na Uchebe, Uchebe alikuwa ni fundi garage bwana, kwa maana kwamba kuna pesa ambazo alikuwa anapata, lakini pia tumeona bwana mkubwa Nuhu Mziwanda alikuwa ni msanii kwa sababu naye pia pesa alikuwa anaingiza, lakini vile vile tunamuona bwana mkubwa Romy3D 3D bwana, kwa upande wake mwanadada Shilole naye pia alikuwa anapambana, kwa maana kwamba alikuwa ni kameramani. Kwa hiyo alikuwa ni official kameramani wa yeye mwenyewe Shilole, lakini pia alikuwa anafanya kazi bwana, kwa maana kwamba alikuwa akijipatia pesa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa anaposti picha ambazo amekuwa akizipiga baadhi ya mastaa mbalimbali na watu wengi sana ambao alikuwa akiwauzia picha zake. Sasa kiukweli bwana mkubwa Romy3D bwana naye pia alikuwa ni miongoni mwa wanaume wapambanaji kwa mwanadada Shilole. Kwa hiyo huenda kalaba ni kweli kile ambacho anakizungumza ana stahiki zake kutoka kwa mwanadada Shilole, kwa sababu maisha ambayo tuliyaona ya mwanadada Shilole kipindi cha nyuma kabla ya kuwa na Shishi Food, hatudhani ya kwamba ni kweli anaweza kuwalea hawa wanaume na kuwalipa pesa, kuwapa pesa kama anavyozungumza mtandao wa kijamii. Huenda kalaba hawa wanaume nao pia wanapambana kumpatia pesa mwanadada Shilole, kwa maana kwamba hawaoni Shilole ana pesa gani ambazo zitafanya aweze kuwahudumia hawa wanaume wote ambao amekuwa nao. Kwa hiyo mwanadada Shilole bwana inatakiwa ampe stahiki zake bwana mkubwa Romy3D. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki wakimtetea bwana mkubwa Romy3D kuonekana kwamba ni kweli huenda kalaba ana madai kutoka kwa mwanadada Shilole wakimuunga mkono bwana mkubwa Baba Levo. Lakini baadhi ya mashabiki nao pia wamemuunga mkono mwanadada Shilole na kusema kwamba mwanaume bwana, endapo kama umeachana mwanamke, hata kama kweli una stahiki zako, ni kujidhalilisha kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba kumng'ang'ania sasa mwanamke aanze kukulipa stahiki ni kitu ambacho tulikizoea kwa mwanamke kulalamika kwa mwanaume kwamba anahitaji stahiki zake, lakini sasa kwa mwanaume kulalamika kwa mtandao wa kijamii kwamba unahitaji stahiki zako kwa mwanamke, kiukweli hii inaonekana kwamba ni udhalilishaji na amewadhalilisha wanaume, inabidi awaombe msamaha wanaume wenzie, kwa maana kwamba kama vile aliachika kwa mwanadada Shilole angeendelea na maisha yake, kwa maana kwamba angeendelea kupambana kujipatia chake. Sidhani kama kuna pesa yote kweli ambayo amewekeza kwa Shilole, kwa sababu watu wote tunawafahamu na kuona kwamba Shilole bwana ndiye anawalea hawa wanaume ambao anakuwa nao, na ndio maana alisha kuzungumza kusema kwamba anatafuta wanaume wadogo ili yeye aweze kuwalea, kwa maana kwamba ameshajipata na hataki mtu wa kumsumbua. Kwa hiyo anakuwa na mwanaume mdogo ambaye anaweza kumudu, endapo kama anaona kwamba ameshindwana, basi kila mtu anafanya mambo yake. Hayo ndio maisha ambayo amejichagulia mwanadada Shilole juu ya mahusiano yake ambayo anaendesha ya hawa vibenteni wake. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki bwana kumtetea mwanadada Shilole na kumwona bwana mkubwa Romy3D kama anachokifanya ni kuwadhalilisha wanaume wenzie, kulalamika mtandao wa kijamii kwamba sijui amedhulumiwa pesa na mwanamke, ni kitu ambacho kama vile haki make sense. Sasa unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu mwanadada Shilole kusema kwamba anatakiwa ampe stahiki zake bwana mkubwa Romy3D, unadhani kwamba ni kweli bwana mkubwa Romy3D kuna madai ambayo anadai kutoka kwa mwanadada Shilole, na unadhani kwamba Shilole kweli ana tabia kwamba anapokuwa na wanaume anapoendelea kuwachuna hizi pesa alafu anaona kwamba pesa zimetosheleza kwa upande wake alafu anawafukuza, unahisi kwamba ni kweli mwanadada Shilole na hicho kitu au anatengeneza mazingira ya kuwainua hawa amini vijana wadogo ili waweze kujipatia umaarufu, na pale ambapo anaona wamewachoka anaachana nao? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba ni kweli bwana mkubwa Romy3D ana madai ambayo anadai kutoka kwa mwanadada Shilole. Tutakutana next video ya Hope enjoy matufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali zimekuwa trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami Mwalimu Pafikia, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.